Naitwa Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikukaribishe kwenye darasa la leo, na Roho Mtakatifu leo ametuongoza ili tufundishe juu ya hichi kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya kumjua Mungu, safari yako ya kuwa mtu mkuu, lakini safari yako pia ya kuja kwenda mbinguni. Ili uweze kutumiwa na Mungu kwa viwango vingine, zingatia haya mambo. Inawezekana ni mtu ambaye unataka Mungu aanze kukutumia. Inawezekana maombi yako makubwa kwamba Mungu nitumie, Mungu nitumie, Mungu nitumie, lakini hujawahi kuona hicho kitu, hujawahi kumshuhudia Roho Mtakatifu, hujawahi kuona nguvu za Mungu, lakini pia hujaanza hata kushiriki kwenye kumfanyia kazi Mungu kwa sababu huoni na hupati fursa hiyo. Sasa lazima tujue sababu kubwa namba moja ambayo itamfanya Mungu akutumie ni uwepo wako. Uwepo wako mbele za Mungu. Hicho ni kitu cha msingi. Mungu hawezi akaja akakuvamia akasema nitumikie, hapana. Hata kama akikutokea wewe, unatakiwa uanze kuwa karibu naye, uanze kupiga hatua kuingia mbele yake. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Musa ili aanze kutumiwa alikuwepo mbele ya Mungu, lakini pia kwanza alifanya kitu ambacho kinaonyesha alikuwa na nia ya kuwakomboa wana wa Israeli, ila baada ya kukimbia kwa Mungu akaangalia nia ya huyu mtu ni kutaka kufanya kitu fulani, ndio maana Mungu akaja akamtokea. Lakini baada ya kumtokea mpaka yule Musa awepo, kwa sababu angekataa basi yawezekana kisingetokea, lakini kwa sababu baadaye alikubali. Kwa hiyo uwepo wako wa kukubali kwanza kutumika ndo system pekee. Ndio maana Yona alikimbia, alikuwa hataki, lakini baadaye akawepo kwa ajili ya kutumika. Ina maana angeendelea kukataa, basi angebaki kwenye nini ya samaki au majanga angezidi kumtokea. Ndio maana ukifuatilia vizuri watu wengi ambao walitokewa wakapata kipawa fulani cha kutaka kumtumikia Mungu alafu wakapuuza, ina maana unakuta system za maisha yao huwa zinafungwa, biashara zao zinafungwa, kazi zao zinafungwa, hatima zao zinafungwa. Hapo Mungu aweza akakulazimisha kuvuta na kuanza kukutumia na wewe hujakubali. Kwa hiyo lazima uwe willing kukubali. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza kupitisha hayo ili wewe mwenyewe moyoni mwako ukubali kabisa kwamba yes, nipo, nitumie mimi. Ndio maana akasema kwamba nimtume nani? Ndio maana Isaya akasema nitume mimi. Kwa hiyo lazima uwepo kwamba nitume mimi, ndio Mungu atakutumia. Lakini ili Mungu pia aweze kukutumia, lazima uwe tayari kuwa ni mwana maombi. Uwe unaomba. Sala ndo kipindi ambacho Mungu huwa anaanza kuungana na wewe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka 9:28 anakuambia baada ya maneno hayo yapata siku 8 alitoa Petro, Yohana na Yakobo, huyo ni Yesu, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka. Kwa uwepo wa Mungu ukamshukia, lakini kupitia nini? Kusali. Lakini pia ukiachana na huyu Petro mwenyewe saa 6 akiwa anasali ndo akaona maono ya kuanza kumpa kazi ya kwenda kufanya na kuhubiri mataifa na mataifa. Lakini tukiendelea hapa anasemaje? Mavazi yake yakawa meupe yakimetameta, na tazama watu walikuwa wakizunguka wakizungumza naye, na hao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu wakinena habari za kufariki kwake katika kutimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwepo pamoja naye wamelemewa na usingizi, lakini walikwisha kuamka, waliona utukufu wake. Kwa hiyo wakaona utukufu wako wao wakiwa wamelala. Kwa kuna vitu kwenye maisha huwa haviwezi vikasababisha sisi tutumike na Mungu. Mfano usingizi, mfano kupenda kula, mfano tamaa za mwili, mfano kupoteza muda kwenye vitu ambavyo si vya msingi. Unaona, wamepanda kusali, badala utukufu ungeweza kuonekana kwa wote, lakini ulienda kuonekana kwa Yesu kwa sababu yeye ndo yuko serious, yupo kwenye sala. Kusala ndo sehemu ambako huwa kuna connection, intercession ya moja kwa moja. Ndio maana wale watu ambao wanakuwa ni wana maombi wanakuja kushiriki kwenye kipengele cha kuokoa watu, kuwaombea watu, wanatoka kwenye level ya kawaida ya kukutana na Mungu, wanakuja kufika kwenye level ya kwanza kutumiwa. Ndio maana watu wengi wanaokuwa na maono ya kimungu wanakuta wanakuja wanakata tamaa kwa sababu wanaanza kuvamiwa na roho za zinaa, wanaanza kuvamiwa na roho za pombe, wanaanza kuvamiwa. Kwa sababu gani? Umekataa kuwepo kwa ajili ya Mungu akutumie. Kwa hiyo shetani analazimisha ili akuharibie kila kitu kilicho ndani yako.
Kumbuka shetani yeye duniani alikuja kuvunja, kuiba na kuharibu. Ndio maana aliwaharibu wana wa Mungu, Adam na Hawa wakatoka Eden. Kwa shetani anapokuja kwenye maisha yako ni kukufunga kwanza usiwe ni mtu anayependa kuomba, ni kukufunga usiwe ni mtu ambaye unapenda hata kwenda kanisani, ni kukufunga uwe ni mtu ambaye hutaki hata kutoa sadaka, ni kukufunga usiwe ni mtu ambaye uko tayari kujitoa kwa kazi ya Mungu, ili akuchonge vizuri, ili akubane vizuri, ili akuunguze vizuri. Watu wengi hapa duniani tumejikuta maisha yetu, ni kweli tunahitaji Mungu aonekane kwenye maisha yetu, lakini hawezi akaonekana kwa sababu sisi hatuko tayari. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakusaidia ili Mungu akutumie, lazima uwe tayari kuzingatia itifaki. Itifaki kivipi? Yesu akiwa ni mwana wa Mungu, ameshuka kutoka mbinguni, angeweza kusema kwamba mimi nina upako wa moja kwa moja. Lakini akabidi kwanza akiwa na miaka 12 akaenda kujifunza. Ndani ya hekalu akakutwa anajifunza. Lakini ndani hivyo hivyo unashangaa anakuja mpaka apitie kwa Yohana Mbatizi. Lakini ukiangalia Yohana anasemaje? Huyu anayekuja kwangu, yani sistahili hata nifunge gidamu ya viatu vyake. Ina maana ni mtu mkuu. Yesu ni mtu mkuu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini ikabidi apitie kwa Yohana ili akabatizwe. Kwa ili mbingu za Yesu zifunguke, kwanza alipitia kwa Yohana akabatizwa. Lakini ukiachana hivyo, achana na hivyo, chukulia mfano mzuri tu kitu kimoja, Paulo. Paulo baada ya kutokewa na Yesu anasemaje? Kwamba nenda kwa Anania nitakupa maelekezo. Akupe maelekezo na kitu cha kufanya. Kwa nini sasa Paulo yupo na Yesu, kwa nini asingemwelekeza fanya 1 2 3 mpaka akwambie nenda kwa mtu fulani akuelekeze? Kwa hiyo inahitaji ile protokali. Kwenye ufalme wa mbinguni wa Mungu lazima itifaki zizingatiwe. Huwezi ukasema niende moja kwa moja kwa Mungu, lazima ametutumia msaidizi Roho Mtakatifu, ana malaika wake. Ndio maana taarifa zote zinazoletwa kwa watu, ukifuatia vizuri tu, kipindi Daniel analetewa taarifa na Gabriel, akazuiwa, ikabidi aende amuite Mikaeli aje kusaidia. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba kwenye safari yoyote ya maisha ya Mungu ya kiumungu, ina maana kuna itifaki, kuna watu. Kwa Mungu muda mwingine hawezi akazungumza na wewe moja kwa moja, atazungumza kupitia mtumishi wa Mungu, atazungumza kupitia maandiko matakatifu, atazungumza kupitia malaika wa Bwana, atazungumza kupitia Roho Mtakatifu. Kwa kumbe hiyo yote ni system ya kutengeneza uwepo. Ndio maana unaweza ushangae kwamba unataka kuanzisha huduma, ni vijana wengi ambao tunakuwa, lakini hatuko tayari kuwa submissive kwa watu ili watufundishe. Urahisi kwamba nikienda kwa mtu fulani kunielekeza sintashuka. Kwa hiyo kiburi, majivuno, ukaidi ndio vitu ambavyo vinaweza vitufanye sisi Mungu asitutumie. Lakini leo tukibadilisha mindset yetu, tukawa tayari, lakini tukawa tayari kuwa ni watu wa sala, lakini pia tukawa tayari kusoma Biblia, tukawa tayari pia kuzingatia itifaki na kuwa tayari kumheshimu Mungu, na kuwa hakika atatutumia kwa viwango vingine. Ukizingatia haya, mimi nakupa uhakika Mungu ataanza kukutumia kwa viwango vingine. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.